Jamani, watoto ni baraka. Chunga sana. Kama umebarikiwa au umebahatika kupata watoto, hakikisha watoto wanakuwa baraka kweli na wanakuwa bahati. Usije ukafanya watoto wako wakawa laana, wakageuka kuwa adhabu kwako. Watu wengi saa hizi wanarekodi watoto wao, wanatupia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, TikTok. Hicho sio kitu kizuri. Kwanza unamzalisha mwanao, siku akikua, mitandao huwa haisahau. Anaweza kuwa yeye anapenda maisha ya hivi, mwisho wa siku akaja kuletewa zile video zake zikimuonyesha kipindi akiwa mtoto mdogo. Unakuwa hujamtendea haki hata kidogo. Kama umeamua kujikita na masuala ya mitandao ya jamii, yani kama umeamua kujikita na mitandao ya kijamii, jiweke wewe mwenyewe, usimweke mwanao. Unapomweka mwanao kwanza ni kosa kisheria, japo hawezi kuchukulia hatua, lakini unamvunjia heshima na unamkosea adabu. Usitafute umaarufu kwa kumweka mwanao kama chanzo cha kutafuta followers wengi. Usijifanye wewe ni influencer kwa kumweka mtoto wako. Mtoto unamhojihoji maswala ya kipumbavu, ya kipuuzi, mtoto unamnyoa michevu ya kipumbavu kabisa. Hicho kitendo kinanichukiza, na nilikuwa natamani wewe mzazi mwenye tabia hiyo, serikali kuchukulia hatua, kwa sababu ile mtoto hatambui chochote kile. Unamhoji yeye haelewi kitu chochote kile, kumbe unamrekodi, unaweka Facebook, unaweka YouTube, unaweka TikTok ili uwe maarufu tu. Maisha hayako hivyo, maisha hayaendi hivyo. Ishi maisha yako, mwache na mtoto wako ataishi maisha yake. Wewe mbona wazazi wako hawakufanyia hivyo unavyomfanyia mwanao leo? Maoni yangu ni hayo tu. Naomba mbadilike, acheni kuwaweka watoto mitandaoni. Mnawadhalilisha, mnakosea adabu na ni kinyume cha sheria. Sikatai ni watoto wenu, lakini kila mmoja na hulka yake au kila mtu na kipawa chake. Mwisho wa siku hayo unamfanyia yatakuja kuvuja mbeleni kabisa, ameshakuwa mtu mkubwa, hata furahi.